Wafanyabiashara wa punda mjini Naivasha wamelalamikia wizi wa punda wanaosema umekithiri katika eneo hilo na kudhoofisha uchumi wao. Wengi wao wakiwa ni vijana wanaochuuza maji kwa kutumia punda, wanasema sasa hawawezi kukimu mahitaji yao baada ya punda wao kuibiwa. Mwanahabari wetu Peter Thumbi ana undani wa habari hiyo.
Kikundi cha vijana hawa wafanyabiashara wa punda kilicho eneo la Guest Inn mjini Naivasha wanasema walijiingiza katika biashara hii tangu mwaka 2012.
Nilianza nayo 2000 na imenisomesha watoto mpaka form 4 na nimeendelea nayo vizuri sana. Sasa hata kulipa manyumba kila kitu imenisaidia.
Lakini sasa kulingana na Ng'ang'a aliye mmoja wa waathiriwa, mambo yameanza kutumbukia nyongo kufuatia kuenea kwa wizi wa punda katika eneo hili.
Sasa kuna wakati yangu ilienda siku moja tu na nishughulika vile nitaweza, lakini kwanza nilipata shida sana kabla ndio ibiwe, nikapata shida sana kabla nipate ingine. Isipokuwa sasa dakika mwisho nilienda nikajishughulisha mimi. Sasa ile shida nilipata sasa, unajua watoto wangu wakati hiyo hakukuwa nakula. Kwa sasa hata kama ni rent sikuwa napata. Kwa hivyo kile ningesema punda kama una punda hii sijui, siwezi sema punda ni kitu ya maana sana na ni inasaidia sana.
Mtazamaji, huyu ni mmoja wa wanabiashara wa punda ambaye kama unavyoona hapa kuna punda wake, na pia ameweza kutufahamisha kuhusu lalama ambazo ako nazo. Kama awali aliweza kuibiwa punda na baadaye akaweza kumnunua punda ambaye unamuona hapa. Mwenzake Irungu pia anasema wizi huo umemwathiri sana, kwani alinunua punda wake kwa fedha za mkopo.
Kwangu limeniathiri sana. Nakumbuka kuna wakati juzi nimeibiwa punda na nilikuwa na loan. Nilikuwa nimebeba loan mahali kwa sacco na nikawa na wakati mgumu sana kwa muda wa miezi 3 kulipa hiyo loan. Nilikuwa na chama group ambazo huwa tuna form kama community, ambazo huwa tunatoa pesa daily. Na kwa wakati huo wote hizo chama ziliweza kusimama.
Kwa majina ni Samuel Dongo. Ya kikazi ni Dongo wa Mai, inamaanisha maji. Ni ile kazi nimefanya kwa muda mrefu na nilikuwa nimeifurahia, lakini kuna mahali ilifika karibu tuanze kuikataa. Lakini kupitia kwa farming system vile wametusaidia kwa upande wa security, kuongea na wakubwa, tumeweza kurudisha zile punda na kuona maana yake.
Hapa ni eneo la Guest Inn mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, ambapo nimeweza kukutana na wafugaji punda ama wanabiashara wanaotumia punda ili kujikimu kimaisha. Wanalalama si haba, hususan kuhusu wizi wa punda. Wameweza kuwasilisha ama ombi lao kwa serikali kuweza na kutatua jambo hili la wizi wa punda, na vile vile wameweza kuhusisha kikundi ambacho kinafahamika kama Farming System kuweza kuwasaidia jinsi ya kuweza kuwalinda punda wao. Nikiripotia Jamvi la MBCI kutoka eneo bunge la Naivasha, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Peter Thumbi.